Mpenzi wa Hamisa Mobetto sijui anampa nini Hamisa wetu jamani, maana Hamisa hakuna siku hata mmoja ambayo ameacha kuposti kitu kumhusu mpenzi wake kupitia kwenye peji yake ya Snapchat. Tena bora hata huko Instagram wanavungafunga, lakini Snapchat Hamisa amekuwa ni mtu wa kujiachia sana, na kila siku ni lazima muongelee mpenzi wake. Unajua siku zote mtu aweza akakuongelea ama aweza akazungumza bila kuwa na kitu cha kuzungumza. Na ukimwona mtu ana feel proud kuwa na wewe, basi jua kwamba kuna vitu ambavyo unamfurahisha navyo, na pengine alikuwa anatamani siku zote kupata mtu kama wewe, ama alikuwa anatamani siku zote aweze na kukutana na mtu kama wewe, lakini ndo hivyo sasa, ilikuwa ndo ili unafahamu, ili dhahabu ikamilike kuwa dhahabu ni lazima ipitishwe kwenye moto sana. Kwa hata hivyo pia mtu unaweza ukasota kweli kweli kwenye mahusiano, kila unapopita unaumizwa, unafanya hivi, unafanya hiki, lakini kuna namna fulani ipo tu siku ambayo itafika kwa huyo mtu ambapo utasema hivi, nilikuwa wapi siku zote, mbona jinsi kwamba nimechelewa, lakini ndo muda wako sahihi na huyo ndo mtu wako sahihi. Bila shaka Hamisa Mobetto anajutia hata kwa nini amechelewa kumfahamu, lakini inabidi tuamini ama naye anapaswa amini kwamba huyo pengine ndo mtu sahihi na ndiye atakayefunga naye ndoa. Asipofunga naye ndoa, hapo itabidi tujiulize kwamba imekuwaje kuwaje ikiwa ni watu ambao wanapendana kiasi hiki. Na katika mahusiano yote ya Hamisa Mobetto, I don't think so kama kuna mahusiano ambayo yamemfanya ajisikie furaha na kufeel proud na kufeel lucky kama haya ambayo yuko nayo sasa hivi, huku watu wakiwa bado katika harakati za kumtafuta huyo mwanaume ambaye anampa furaha Hamisa Mobetto. Hamisa anakuambia jamani, mwanaume wake anamfanya ajisikie yupo katika ulimwengu mwingine, huku akisema kwamba ni hiko, yani iko kitu kila hakuna, yani kila mtu anastahili kukipata hiko kitu, yani kwamba kupendwa na kuhisi, yani anapewa upendo kupindukia, mtu kumkuwa na mtu fulani mvi ambaye yani yupo naye kwa kumtosheleza kisawasawa, lakini kwa wakati mwingine kuna namna fulani vya ya kufanya yani ujikute ulimwengu wote ni wako. Sijui kama ushawahi kupendwa na kujikuta kama da, mbona hii dunia mbona nahisi kama ni ya kwangu peke yangu, sababu unakuwa unapelekwa kama upo katika sayari yako peke yako, katika dunia yako peke yako. Ndio kitu ambacho anakipitia Hamisa Mobetto kwa sasa. Tuliona namna ambavyo amepewa gari, lakini mara baada ya kupewa gari ndo tumeona kama upendo umezidi, kwa sababu hata kabla ya kupewa gari Hamisa Mobetto hatukujua kabisa kama yupo kwenye mahusiano, ila baada ya pale ndo tumeona akimposti sana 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 boyfriend wake. Of course sio kwa sura, lakini vitu tu ambavyo anaviposti unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye analifurahia penzi lake na mahusiano yake ya sasa kuliko mahusiano yake yote ambayo aliwahi kuhusiana nayo huko nyuma. Lakini vile vile katika hivi anavyoviposti mara nyingi sana wengi wengi huwa wanadhani kwamba pengine Hamisa Mobetto anamlenga Diamond Platnumz, licha ya kwamba Diamond Platnumz kwa Hamisa Mobetto, yani Hamisa alikuwa ni kama mchepuko tu, hakuwahi kuwa na mahusiano yale ndidi kabisa ya kujulikana, kwa sababu kipindi ambacho Dai anamdate Hamisa ni kipindi ambacho Dai alikuwa kwenye mahusiano na Zari, kwa alikuwa ni kama wa kuibiwa ibiwa hivi, yani hivyo hakuwa rasmi, licha ya kwamba hata Hamisa Mobetto, yani hata familia ile ilikuwa inajua kwamba huyu ni mtu wa nani, wa Diamond Platnumz, sababu walikuwa wanapiga picha pamoja, walikuwa wanafanya, yani walikuwa ni marafiki, unafahamu, yani walikuwa wameshaunda urafiki fulani hivi. Ndio maana watu wengi sana katika hiki kitu ambacho kimepita hapa cha huyu mtoto kukataliwa kwenye ile familia, watu wanasema kwa vyovyote vile tunaweza tukailaumu hii familia ya Diamond Platnumz, lakini pengine huyu Hamisa Mobetto ndo akawa ana shida. Yani kuna namna fulani ameikwaza hii familia pakubwa kiasi cha kwamba hata Diamond Platnumz yani moyo wake unamuuma, anashindwa hata afanye nini, na hata Mama Dangote, sababu zingatia ni watu ambao walikuwa naye vizuri tu, ukipitia picha za nyuma kabisa Esma Platnumz na Mama Dangote na Hamisa walishawahi kushona hadi sare katika picha za pamoja, tulikuwa tunaona mara kwa mara. Anyway, ngoja nirudi kwenye pointi. Hamisa Mobetto bana ameposti vitu vingine kumhusu boyfriend wake wa sasa, na ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia kwamba mahusiano yake ya sasa Hamisa yanamfanya ajisikie vizuri sana na kujifanya na kujisikia kwamba yani kama amechelewa kumpata hivi mwanaume kama yeye. Kwanza kabisa, ukiachana hiki ambacho Amekiposti siku ya leo. Siku jana aliweza kuposti hii kitu hapa ambayo iliandikwa acheni nimng'ang'anie ananidekeza. Yaani kwamba Hamisa anatuambia kwamba tuache yeye amng'ang'anie huyo boyfriend wake kwa sababu anamdekeza. Yaani yeye Hamisa Mobetto anadekezwa jamani, anadekezwa. Kwa vyovyote vile hauwezi ukamwacha mwanaume ambaye anakudekeza. Mwenyewe unajua dada ambavyo tunapendwa kudekezwa jamani. Yaani tunapenda kudekezwa sio mbaya, lakini zaidi umpate yule ambaye anajua kukudekeza. Sasa ndo uende ukadeti na Mchaga, ndo utakoma. Jamani Wachaga nisameni. Ila kuna watu wengi sana wanasema hakuna wanaume ambao yani hawawezagi kudekeza kama Wachaga eti. Mimi sijajua jamani kwa sababu sijakuwa kwenye mahusiano na Mchaga, lakini they say, yani wanawake wengi wanasema hivyo. Sasa sijajua kwa upande wake Hamisa Mobetto anadate na nani huyu mwanaume wake, sijui ni kabila gani, sijui ni kutoka nchi gani, anayemdekeza kiasi hiki naye akadekezeka. Ina maana amepata mwanaume ambaye anamdekeza, kwa vyovyote vile hawezi akamwacha. Lakini kuna ujumbe mwingine hapa ambao amewachia Hamisa Mobetto, anakuambia kila mtu anastahili kuhisi upendo wa kupindukia. Yaani kwamba kila mtu anastahili kupewa ule upendo ama kuhisi anapendwa kupita kiasi. Yaani kuwa na mtu fulani hivi ambaye yani hawezi kukutosheleza, yani who just can't get enough of you. Yaani kwamba hata akikuona hivi, yani kuna ile namna fulani hivi una feel, unajua eh? Yani hata kama akiondoka, yani mnaweza mkawa mmeonana sasa hivi, lakini baada ya dakika mbili mkamisiana, ndo kitu ambacho anakimaanisha hapa. Lakini vile vile yule mtu ambaye anakufanya uhisi kama ulimwengu wote ni wako, anakuambia kila mtu anastahili kupata mwanaume wa aina hiyo. Yaani kwamba yule ambaye anahisi, yani anakufanya uhisi ulimwengu wote ni kama wako, ndo kama hivyo kupewa marenji, unafahamu. Lakini pia atakayefanya chochote kukufanya wewe uwe na furaha, just to make you happy. Na ndio maana hata katika kimemo, kama unakumbuka, cha zawadi ambayo Hamisa alipewa na boyfriend wake, alimwambia kabisa kwamba yani hiki ni kidogo tu ambacho naweza kukupatia. Can you imagine, range ni zawadi ndogo, a little gift. Alafu watu wengi wamezoea kuwapa wapenzi wao zawadi kwenye zile siku muhimu zao za birthday, sijui za nini, party party, lakini yeye alitoa siku ambayo hata sio birthday. Sasa siku ya birthday ya Hamisa Mobetto sijui itakuwaje zawadi atakayopewa na boyfriend wake. Kwa hiyo ndo hiki ambacho anakimaanisha, yani akufanye mtu mmoja hivi kama uko juu ya ulimwengu, like you are on top of the world, anasema hivyo. Lakini mwanaume ambaye yani atafanya kila kitu katika kuitengeneza furaha yako ama kukufanya wewe kila muda uwe na furaha, mwanaume mtu ambaye yani hivyo, yani kila mtu anastahili kuhisi huo upendo. Sasa Hamisa anatuandikia hivi kwa sababu yeye tayari yupo katika hilo wimbi, yupo katika hilo huba. Kwa hiyo anaona kabisa da, kuna vitu ambavyo kabla sijakuwa na huyu nilikuwa nahisi kama namna fulani, ulemavu fulani sijakamilishwa katika, yani hivyo sijakamilishwa kwa upande huu. Kwa hiyo mara baada ya kukutana na huyu mtu ndo hivyo anakuambia kila mtu anapaswa kuwa na kitu kama hiki ambacho yeye anakipata, kwa sababu ni kama anampa pia kijembe hapa Diamond Platnumz, anamwambia kabisa kwamba kila mwanamke ama kila mtu anastahili kumpata mtu ambaye anampenda kupindukia, mtu ambaye anamfanya hisi ulimwengu kama wake. Kwa hivi vyote pengine kwa Diamond Platnumz ya kuvipata. Ndio maana sasa hivi Hamisa Mobetto amekuwa ni kiburi kweli kweli, licha ya kwamba hapewi child support ama hathaminiwi mtoto wake na yeye pia kama baby mamas wengine, lakini halalamiki kwa sababu bila shaka hata huyu boyfriend wake anajua kitu ambacho kinaendelea. Na ukiachana na boyfriend wa Hamisa Mobetto, yeye mwenyewe Hamisa Mobetto ameinvest sana, ana vitega uchumi vingi, ana sehemu nyingi za kumuingizia kipato. Kwa shida ndogo ndogo hizi wala hana, na ndio maana umuone hata akiumia. Na hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo inawafanya pengine hii familia ya Diamond Platnumz izidi kukasirika. Wanatamani mtu alielie vile kumuona kwamba anapata shida, na wao mradi waendelee kufanya nini, kumchamba pengine ama kuendelea kumuongezea dozi. Lakini Hamisa shida kabisa, kwa sababu anajua niko na mtu wa kunitosheleza, nikikohoa kidogo anapewa pesa, mimi pia nina pesa, kwa naweza mtoto wangu akaishi kwenye mazingira yoyote yale mazuri ambayo anayataka yeye. Lakini ndo hivyo, Hamisa Mobetto sasa hivi mwanaume wake anamfanya ajisikie vizuri, mwanaume wake anamdekeza na anakuambia kwamba anamng'ang'ania huyo huyo kwa sababu anamdekeza. Ina maana Diamond Platnumz alikuwa hadekezi eh? Unajua kuna wanaume wengine wanaweza kukupa hela, kwa sababu kuna wengine wanajua tu mwanamke mpe tu pesa.
Akikohoa tu kidogo pesa. Lakini kuna wengine ambao jamani wanataka muda wenu. Sisi huwa tunataka attention, yani ule muda, ile care, ile concern. Ndio mara nyingi sana wanawake wanapenda yani kusikia vitu fulani vizuri kutoka kwa mwanaume. Ni tofauti na wanaume jinsi walivyo. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.